As Prime Minister of this great country, that the United Kingdom formally recognises the State of Palestine.
Katika hatua ya kihistoria, Uingereza, Ufaransa, Kanada, Australia na Ureno zimeungana na nchi zinazoitambua rasmi Palestina kama taifa huru. Wataalamu wanasema utambuzi huu wa kiishara utaongezea nguvu msukumo wa taifa la Palestina na wito wa suluhu ya mataifa mawili huko Mashariki ya Kati. Nchi nyingi za Afrika kwa muda mrefu zinaitambua Palestina kama nchi huru. Wakati Yasser Arafat alipotangaza utaifa wa Palestina Novemba 1988 huko Algeria. Algeria ikawa nchi ya kwanza duniani kulitambua taifa la Palestina. Kulingana na shirika la WPR, nchi 52 kati ya 54 za Afrika zinaitambua Palestina isipokuwa Cameroon na Eritrea. Nchi hizo mbili zinaunga mkono suluhisho la serikali mbili. Nchi hizi 52 ni nyingi kuliko nchi za Afrika zinazoitambua Israel. Umoja wa Afrika pia ulitoa wito wa kuanzishwa kwa taifa huru la Palestina. Lakini mwezi Aprili, Marekani ilipiga kura ya kuzuia njia ya wanachama kamili wa Palestina kwenye Umoja wa Mataifa.